Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki, fedha hizi bilioni 868.56 tuliona tusifanye kazi ambayo mvua ikinyesha utarudi tena kuulizwa hivi bilioni 868 kwenye barabara ya changarawe ambayo umekwangua, hiyo hela imefanya nini? Kama mnavyojua barabara za changarawe unaweza ukakwangua kilomita zote pakapitika vizuri kwa muda tu wakati wa kiangazi, lakini mvua zinavonyesha unarudi tena kwenye square one, unahitaji bajeti hiyo hiyo kwenda kukwangua tena kilomita zile ambazo zilikwanguliwa kiangazi kilichopita. Sasa tukaona bilioni hizi 868.56 badala ya kukwangua tu mavumbi, twende tukajenge madaraja na makalavati ambayo yatakuwepo miaka yote, na ndani ya serikali barabara hizi ambazo tunaenda kujenga makalavati na madaraja, hata baadaye tukija kuweka lami kwenye barabara hiyo, daraja hilo hilo litatumika na litakuwa la viwango kuweza kubeba lami. Kwa huo ndio mkakati wetu. Niwapongeze makandarasi ambao wamepata kazi. Sasa TANROADS Regional Managers kawasimamieni tuweze kupata kile ambacho tunakisubiri, madaraja na makalavati ya viwango kabisa kwa mujibu wa usanifu uliofanyika. Ndugu washiriki, kama mtakavyokumbuka, kufuatia mvua za El Nino zilizonyesha nchini kuanzia Septemba mwaka jana hadi mwezi Mei mwaka huu, pamoja na kimbunga Hidaya, barabara mbalimbali za kitaifa katika mikoa 26 ziliathirika kama ambavyo nimekwisha sema. Barabara 68 zilikuwa zimejifunga, barabara 106 zilikuwa zinapitika kwa shida, barabara 168 ziliathirika lakini zilikuwa zinapitika kwa shida baada ya kufanyiwa matengenezo ya dharura. Maeneo yaliyoathirika katika barabara hizo yalifikia kilomita 520. Madaraja na makaravati yapatayo 189 yalikuwa yamekatika na mengine kuharibika vibaya. Sambamba na mikataba ya ujenzi wa madaraja iliyosainiwa hivi punde, ipo miradi 87 inayoendelea ya ujenzi wa barabara sawa na kilomita 3140.7, madaraja na viwanja vya ndege katika mikoa mbalimbali nchini. Bilioni 868.56 kwa mkupuo kwenda kujenga madaraja na makalavati, huku tukiwa tuna miradi 87, network ya kilomita 3140.7. Si kazi ndogo, lazima tumpongeze rais wetu kwa kazi nzuri anayoifanya. Kama TANROADS ingekuwa iko hoi isingeweza kusimamia mambo makubwa, daraja kubwa ndani ya Afrika Mashariki pamoja na hizi ring road. Tuko mbioni, tunaongea na Benki ya Dunia, tunataka tutandike dual carriageway kutoka mjini hapa pale Kimbinyiko kupita Bunge mpaka Chamwino, njia panda ya kwenda Ikulu, kilomita 32, njia 4 na sehemu nyingine njia 6. Vile vile serikali imetoa fedha ya jumla ya shilingi bilioni 53.9 kwa ajili ya malipo ya awali, yani advance payment, ili kuwezesha makandarasi kuanza ujenzi wa miradi ifuatayo. Hizi fedha bilioni 53.9 hazina hata mwezi tumezipokea kutoka hazina kwa kazi nzuri ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Barabara ya Ifakara Mbingu kilomita 62.5 mkandarasi ameshapewa advance payment ili aendelee na kazi kile kipande ambacho Mheshimiwa Rais ilikuwa ni mwezi wa 8 alipofanya ziara mkoa wa Morogoro, alizindua ukamilishaji wa kipande cha barabara cha kutoka pale Dumila mpaka Kilosa, na ninajivunia kwamba barabara hii ilijengwa na mkandarasi mzawa, na leo nimemwona King Builders mko hapa. Hao ndio wamejenga ile barabara ya kutoka Dumila mpaka Kilosa. Lakini vile vile tumempa mkandarasi advance payment ya kujenga kilomita 11.6 kutoka Ubena Zomozi kwenda Ngerengere kule Morogoro. Tena King Builders, wewe si ndio umepata hii advance? Hebu simama kama hujapata hii advance ili kazi ianze.
Sasa watu wanaosema si nini, hayo ni ya kwao, sisi tunaendelea na kazi. Barabara ya Kibada Mwasonga Tunduisongani kule Kigamboni Kimbiji, Estim ameshapata advance payment kwa ajili ya kujenga barabara ambayo wana Kigamboni wamesubiri muda mrefu. Kama unabisha kamuulize Estim fedha ambayo amepokea advance, haijapita hata mwezi amepokea fedha hizi. Alafu mtasema TANROADS iko hoi. Barabara Igawa Songwe Tunduma sehemu ya Uyole Ifisi Mbeya, mkandarasi amepewa. Mheshimiwa Masache, wewe ni shahidi, unatoka Mbeya. Kwa hiyo tuachane na hawa watu ambao wanatumika tumika tu. Tuendelee kuungana na rais wetu na kuchapa kazi. Mheshimiwa Rais tunaona anafanya mambo makubwa. Nimetoa mifano michache, lakini kazi inayofanyika ni kubwa kote nchini. Kwa hiyo naomba tuwapuuze wale wote wanaoeneza uzushi kuwa miradi imesimama. Hiyo sio kweli. Ninakataa. TANROADS ni imara na rais wetu anaendelea kutuwezesha. Nitoe rai kwa Watanzania, tuendelee kuunga mkono juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutoa fedha katika Wizara ya Ujenzi, na sisi wananchi ni mashahidi tunaoshuhudia kila siku wakandarasi wakiendelea na kazi mbalimbali za ujenzi miundombinu ya barabara nchini.
Mheshimiwa Waziri, nipende kukufahamisha kuwa kwa kutambua umuhimu wa miundombinu thabiti katika kuinua na kuimarisha uchumi wa nchi, Mheshimiwa Rais aliidhinisha jumla ya shilingi bilioni 868.56 zitumike kujenga maeneo yaliyoathirika na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya, na hasa katika mikataba hii ni makaravati makubwa pamoja na madaraja. Mheshimiwa Waziri, nipende kufahamisha kuwa leo hapa Dodoma jumla ya mikataba 93 inahusisha ujenzi wa madaraja na barabara za maingilio na makaravati itasainiwa mbele ya wananchi wote wakiona, ili kuonyesha kazi kubwa inayofanywa na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Waziri, mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. Mheshimiwa Waziri, nilifanya ziara kwenye ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato kama wiki 3 zilizopita, nikuhakikishie ulipita ukatoa maagizo kuhusu ile slippage ya muda na ukawataka wa improve, wameimprove sana. Uwanja wako ule sasa unakimbia kwa kasi na asikudanganye mtu kwamba kuna kitu kilichosimama. Mhandisi wa mkoa na wenzake walinipa pale taarifa na nimejionea ujenzi wa control tower unakwenda kwa kasi. Wanasema pengine kufikia mwezi wa 3 watakuwa wamekamilisha. Runway na sehemu ya kuruka ndege sio na parking zote zinakwenda vizuri, pengine kufikia mwezi wa 4 itakuwa imekamilika. Mheshimiwa Waziri, hapa Dodoma chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan hakuna kazi iliyosimama chini ya TANROADS. Kwa hiyo wapige hayo mawe yao, matunda hayo yadondoke, miradi ikikamilika watakuwa kwanza kubenefit, lakini kuhakikishie kazi zinakwenda vizuri.